Nataka nimwite mwanangu Januari hapa aje huku, arudi kwa mama. Sisi wa mama mnatujua, ukimkera mama anakupiga kikofi, anakufichia chakula, si ndio? Sasa mwanangu nilimpiga kikofi nikamfichia chakula, lakini leo namrudisha kwa mama. Haya mwanangu. Januari oye! Bumbuli oye! Aya, Januari na Bumbuli, asanteni sana. CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asanteni sana. Barabara hii mwanangu Januari amekuwa akililia sana, Soni Bumbuli Korogwe akililia sana, na baada ya kusikia kilio chake nikasema basi itangazeni, na nataka niwaambie tarehe 6 mwezi ujao tunafungua tenda kutafuta mkandarasi na barabara itaanza kujengwa. Tunakwenda kujenga kilomita 22 kuanzia Soni kuelekea Bumbuli na kilomita 9.3 zitajengwa kuanzia kwa Meta hadi kwa Shemsi. Tutakwenda polepole, tunaanza hapo na polepole tutakwenda. Nataka nimwagize waziri wa utalii sasa kwamba aone uwezekano wa kufanya mapitio ya kanuni za fidia kwa wale ambao wanaingiliwa kwenye mashamba yao, wakaangalie kanuni za fidia na waone basi kwamba kweli fidia inayotoka inamlipa mwananchi jasho lake baada ya kuharibiwa mazao yake na wanyama. Lakini la pili ni barabara. Barabara hii mwanangu Januari amekuwa akililia sana, Soni Bumbuli Korogwe akililia sana, na baada ya kusikia kilio chake nikasema basi itangazeni, na nataka niwaambie tarehe 6 mwezi ujao tunafungua tenda kutafuta mkandarasi na barabara itaanza kujengwa. Tunakwenda kujenga kilomita 22 kuanzia Soni kuelekea Bumbuli na kilomita 9.3 zitajengwa kuanzia kwa Meta hadi kwa Shemsi. Tutakwenda polepole, tunaanza hapo na polepole tutakwenda. Lakini pamoja na hayo niseme kwa Tanga pia tumekwenda kujenga barabara ya Bagamoyo Pangani Tanga ambayo nayo inaendelea, na kesho kutwa nikiwa Pangani takwenda kuweka jiwe la msingi au kuzindua daraja la Pangani, jiwe la msingi la daraja la Pangani, lakini na barabara yote. Lakini zaidi ya hapo tunaifungua Tanga kwa kuiunganisha Tanga, Zanzibar na Pemba, au Tanga, Unguja na Pemba kwa usafiri wa kwenye maji, kwa sababu kisiwa cha Pemba kwa kiasi kikubwa wanategemea mazao ya kilimo kutoka Tanga. Kwa tunakwenda kuiunganisha ili Tanga ifunguke kiuchumi pia. Kwa upande mwingine, zao la chai, Januari tena haachi kudeka. Natambua changamoto ya wakulima na amekuwa akisema nami mara nyingi kufuatia viwanda viwili ambavyo vilifungwa. Tumejitahidi, tumefungua, lakini najua ununuaji wa chai bado unasuasua. Lakini tupeni muda, taasisi mbili zile NSSF na mwenziwe wanaoendesha viwanda, tupeni muda, tunakwenda kujiweka sawa na wataweza kununua chai yote inayozalishwa katika maeneo haya. Taendelea pia kuvutia wawekezaji wakubwa na wenye tija ya uhakika ili chai yote ya wakulima ipate soko. Na nataka niwaambie Wizara ya Kilimo sasa hivi, waziri yuko hapa. Waziri wa Kilimo yuko? Okay, amekimbilia Mkomazi. Waziri wa Kilimo ana mpango mzuri sana kuhusu zao la chai. Kwa hiyo wakulima wa chai nataka niwape moyo kwamba tunalielewa tatizo lenu na hivyo tunalifanyia kazi.